Bana, tuko hapa tayari. Rashida Wanjala yuko hapa ndani ya Mkuki kwenye send off ya Sabrina Fella. Rashida, mambo vipi?
Poa.
Uko yente? Umependeza vibaya sana.
Kawaida yangu.
Shukuru Mungu bwana.
Alhamdulillah.
Na uzuri unachangia.
Pambe tu.
Nimeona nywele yako imesimama kweli kweli. Ni shilingi ngapi?
1,500,000.
We.
Habari ndio hiyo.
Gauni?
Gauni nimeletewa, imetoka Europe.
Imepanda ndege.
Imepanda ndege, imekuja kwa sababu ya shughuli ya Sabrina.
Watu wengi wanasema kwamba Rashida Wanjala hazeeki kabisa. Huwa unaoga maji gani?
Maji hayo wanayooga wao tu.
Unajitunza kiasi gani?
Ila ni maji, unajua unavooga lazima ujue namna ya kuoga, sio unaoga rafu rafu.
Wewe unaogaje?
Kwa mipangilio, na ndio maana unaona mambo yanakuwa hivi.
Na unakaa muda gani ukiwa bafuni kwa ajili ya kuoga?
Nachukua nusu saa kabla sijaanza kuoga, naanza habari nyingine kwanza.
Habari gani?
Hizo hizo unazozijua kama somo, kama nyakanga, na habari zangu nikizimaliza kwanza zile, alafu ndo ninakoga. Ndio maana unaona hivi yani.
Siku ya kwanza unaletewa mwaliko kwa ajili ya send off ya Sabrina Fella, ilikuwaje kwenye mapokezi yako?
Nimepokea vizuri kwa sababu Mkubwa Fella ni mtu mkubwa Tanzania hii, ni mtu ambaye ana wadhifa wake. Kwa hiyo nilifurahi sana. Nilikuwa niko excited kuwepo hapa, na ndio maana leo mpaka unaniona nimekuja yani.
Ni kitu gani tutegemee kutoka kwa Rashida Wanjala
Mtegemee mazuri tu yani kutoka kwangu, kwa sababu ukialikwa lazima ualikike.
kipindi hiki ambacho anamuaga mtoto wake, familia ya Fella?
Mimi namtakia kila laheri, na pia kwa Fella kwa alichokifanya mpaka mtoto wake amefikia hapa, amefanya kitu kikubwa, kwa sababu ni mzazi ambaye amemlea mtoto katika malezi mazuri, na mpaka leo mtoto wake amepata mume. Nampongeza sana Said Fella kwa malezi mazuri kwa mtoto wake.
Neno lako la mwisho, kitu ambacho watu hawakijui kupitia Rashida Wanjala, natamani uwaambie kupitia Global TV.
Rashida Wanjala ni mtoto wa mjini, sina kazi mbovu, sina mbambamba, namba 1 mpaka namba 5 ndio yangu. Somo mimi Nyakanga mimi, top model mimi, somo wa masomo, mwalimu wa walimu. Yaani unavyomuona Rashida ndio yuko vile vile. Mimi si fake life. Maisha yangu naishi real life. Umenielewa? Na wanifollow tu kwenye Instagram yangu Rashida Wanjala, kwa sababu mimi na mambo mengi ya kimji.
Mambo gani?
Mimi si unajua ni mtu wa entertainment. Leo niko huku, leo nimeandaa hiki, nimetoka kwenye usiku wa Tambo za Pwani. Kwa hiyo kuna lingine linakuja. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia wajue Wanjala ana kitu gani.
Chezea Wanjala.
Umeona eh? Sina kazi mbovu.
Jicho jekundu, mtoto umekula kungu.
Nakula kila kitu. Lakini vilivyokuwa ambavyo vimehalalishwa jamani, sio mie huyo.
Wewe. Makeup imetulia.
Pambe tu, anaitwa Balke. Anatokea pande za Magomeni pale The Black.
Ana kazi mbovu.
Ndio amefanya hizi habari. Mtoto mdogo Mwarabu huyo. Umenielewa eh? Ndio amefanya hizi habari. Mpaka leo naona niko kwenye ubora wangu.
Gabi, ukikutana na Wanjala hakikisha umemuuliza shemeji yetu ni nani?
Baba King Shayan.
Anaitwa nani?
Baba King.
Jina lake nani?
Baba King. Hivyo yani.
Bwana Rashida, mimi nimemalizana naye, nikutakie kila la heri. Kale bata ndani, kamwage Sabrina.
Sio shida zangu. Yaani hapa nimekuja leo, nimealikwa, nimealikika. Yaani hapa nimekuja kutumia, nimekuja kumwaga hela, sio shida zangu.
Kweli?
Habari ndio hiyo.
Unaenda kumwaga hela?
Ukialikwa lazima ualikike. Angalia pochi kwanza, maokoto kama yote. Maokoto kama tunayaona haya maokoto.
Bwana, maokoto yamelala.
Habari ndio hizo.
Chezea Rashida.
Au hapana, chezea mie. Namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu. Vingine nimewachia wao. Mimi sio shida zangu, nishavuka.
Nimeona mpasuo.
Sikopi kikoba wala finka.
Kweli?
Habari ndio, wala kausha damu sina mie.
Hujawahi kutolea magodoro ndani?
Kaka babu wewe, mimi na kazi zangu niko mjini FM 92.5.
Ah, Rashida bana.
Habari ndio hiyo.
Bana, anaitwa Rashida Wanjala, ndio anaingia sasa hivi mwenye mji wake wa Dar es Salaam. Amezungumza mengi hapa. Hii ni Global TV na mimi ni Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Hii hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.